Sasa hapa bwana, tunazungumzia wasanii magwiji katika starehe zao. Bwana, ukiwaona basi bila shaka yani hata katika posti zao za mtandao wa kijamii yani unakuja kupata uthibitisho kwamba ni wasanii ambao wamekuwa wakitumia pombe kali sana. Na hapa pia bila kumsahau pia kaka yetu bwana Rajabu King ambaye ni wa CEO mwenyewe wa Konde Music Worldwide ambaye ni Harmonize. Bila shaka pia ni miongoni mwa wale mastaa wangu watatu ambao wamekuwa ni walevi kwa Tanzania, yani kwa asilimia kubwa wamekuwa wakitumia pombe kali na kushinda sana kasino. Bila shaka unaweza usishangae kumuona Baba Levo pia katika listi yangu, pia ni miongoni mwa star ambaye amekuwa akitumia pombe kali, lakini pia amekuwa akishinda sana kasino, na ndio maana pia mwisho wa siku alijikuta akiwa yeye pamoja na Harmonize wakiwa katika ugomvi, wakiwa tena kasino na katika mazingira yale yale ya utumiaji wa pombe kali. Lakini pia msanii mwingine ambaye kama kawaida pia ni miongoni mwa star ambaye ukimwona unaweza usimuamini, yani Mafioso ambaye ni Billnass Nenga Tronics ambaye pia ni miongoni mwa star ambaye amekuwa akitumia pia pombe kali, yani hilo halina ubishi, lakini pia halina upinzani, yani Harmonize, Baba Levo na Billnass. Bila shaka bwana, hawa ni wasanii ambao nawaweka katika lenki za wasanii ambao wanapendelea sana starehe ya kulewa kushinda starehe nyingine yoyote, na ndio maana wamekuwa ni wasanii ambao katika rekodi kabisa, na bila shaka katika masuala ya kujivinjari, basi amekuwa katika sehemu za starehe kubwa sana katika zile kumbi za makasino, yani kumkosa Baba Levo ama kumkosa Harmonize au kumkosa Billnass labda kwa sababu tu ya familia iweze kumbana, lakini kwa wasanii kama Baba Levo na Harmonize ambao hawajaingia kwenye ndoa, yani bwana, hawa wasanii masuala ya kasino basi ni kama nyumbani au ni kama yani mlevi kumsukuma tu kwenda chooni, basi bila shaka ndo hisho ambayo inazidi kuendelea sana, lakini mostly ni kwamba ku keep in touch na Hatuboy Media, ila usisahau kuweza kudrop zile komenti zako, ushauri, maoni na kuzidi kuswipe on katika next update ambazo zinazidi kutrend katika channel yetu pendwa.